Katika maisha si vema ukaishi na kuamini kuwa kila akuchekeaye huyafurahia mafanikio yako.
Hatujalima kwa sababu yetu pekee.
Tutafanya kama ilivyokuwa nyuma.
Harai kondoms.
Papa Anderoso.
Wapo watu watakaokupenda na wale watakaohitaji kukichukua kile unachokimiliki.
Ndasinaogopa kifo.
Twapesa ichata yakwe nukaya yakwe.
Dhuluma ya wazi na mauaji yanatokea katika kabila la Waasondo. Watu wa kabila la Waanganda wanachukua utawala wa Chifu Aweso. Kama ilivyo ada, kisicho chako si chako bali ni cha wenzako.
Ulenso lwake Machata, Chifu Machata.
Hakuna matatizo. Mizimu ya kwao imekubali maombi ya tiba.
Anatakiwa awe shujaa.
Anaweza akachukua muda gani kuamuka?
Wapo watu ambao hawatakubaliana na uonevu wako juu yao.
Senda kumalize.
Kumbe ni katoto kadogo.
Watapambana na wewe mtu wa dhuluma kwa jasho na damu ili kukirejesha kile kilichokuwa chao.
Bweresenu chifu benu koko Wangendaba atazile kutegwa chata yake. Mupulise.
Akapo Wangendaba mtamalize.
Tundariko matatizo. Turekese tuwaraye kwetu.
Hawatajali watapitia magumu mangapi hadi pale watakapoupata ushindi.
Ilikuisa ichata ya Angendaba.
Abantu vikwisa umu mipaka Yesu.
Lolesa kanamna abana bapate chakula palilo.
Ilisonso lyakwe kama vile sio akashuga.
Angendaba, mtoto pekee wa marehemu Chifu Aweso, mtoto aliyezaliwa akiwa na uwezo wa nguvu za miujiza.
Sio sasa. Subiri ukuwe.
Shujaa anayehakikisha watu wake hawateteleki kwa njaa.
Amakande senga nujebere sonda gaberwa.
Anapambana usiku kucha ili kujaribu kuwamaliza maadui wa kabila lake. Vita ni kali. Je, Angendaba atafanikiwa kurejesha kilichokuwa cha baba yake?
Alipata mashaka mukaro.
Usikose kuitazama filamu hii yenye hadithi nzuri ya kusisimua. Angendaba, faraja ya Waasondo.